Subiri.
Unaona?
Hello. Subiri, kuna mtu ndani.
Sasa hivi kidogo hata zile hofu za mwanzo zimeniisha jamani, nilikuwa na
Mm?
hofu zile za mwanzo zimekata.
Mm.
Sasa hivi nimekuwa jasiri. Na nikifuatilia kipindi chako ndo kabisa.
Saa hizi ni saa ngapi?
Saa 10 dakika 24.
Mimi sioni kama wewe ni positive. Cha kusaidia nitakufundisha namna ya kusafisha damu yako,
Ndio.
kama kufikiria kukupima kwa muda wa mwaka mmoja.
Sawa.
Nitachokuelekeza kufanya hivyo, ukifanya hivyo hata kama vipimo yenu 2000 unaweza ukapata negative, lakini ungekuwa hata na alama ya positive ingeshaonekana. Mpaka sasa hivi nimewasha na taa lakini sioni, isipokuwa hii damu ina mafuta tu na hii dawa yake.
Ndio. Na mafuta ya kutosha inawezekana. Hilo nalo hata mkojo nikikojoa naona.
Kwa hiyo swala la VVU kwako halipo. Kwa usije tena ukaniambia maswala ya VVU, uje na lingine ili
Niambie nisafishe damu na mimi. Wewe ndo babangu nakutegemea kwa kila kitu. Yaani najua Dr.
sio Mungu,
Msigwa ujue wewe ndio ulionifanya, yaani mimi nilikuwa nishakata tamaa, ila simu acheni, wacha na simu kubwa. Na wasio kuamini cha Dr. Msigwa, yaani mimi kila siku nikilala nasema Mungu muweke yule dokta. Bila wewe dokta nisingekuwepo. Siwezi kusema uongo. Sindano niliyopima.
sio Mungu ndo ana.
Nilitoka hapa nilienda Kigamboni kupima, nilipoambiwa tu positive. Dokta acha, sikwambie mtu. Lakini kaja nikapata, nikaangalia kwenye mtandao, nafuatilia.